Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali, vyote vikikujia hapa hapa Hatua TV. Yes, ni sehemu yako murwa kabisa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali. Tufuate Instagram kwa jina hili hili la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Billnass Nandy, nadhani ni kitu ambacho watu wengi wanakifahamu. Ni moja kati ya kapo ambayo imekuwa maarufu sasa, inafuatiliwa na watu wengi sana na ni watu wengi wanaipenda. Hivi karibuni tunafahamu kwamba kulikuwa na sintofahamu kubwa sana mara baada ya account ya Nandy kuwa hacked, yani ilidukuliwa na watu ambao kwa namna moja ama nyingine hawakujulikana haraka, na ikamfanya Nandy kuwa na depression kubwa sana. Hakuna kitu chochote ambacho tulikuwa tunakiona kikiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini kumbe ukweli ni kwamba ishu hiyo ilimuathiri Nandy kwa nafasi kubwa sana, yani ilimuathiri vibaya mno. So moja kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe Nandy amekuja kuvithibitisha, ameweka moja kati ya video ambayo inaonyesha wakifurahi, ni ya mahaba kabisa, siku ya birthday party ya Mafiasa, na akaweka hicho kivideo na kuambatanisha bonge moja la ujumbe ambalo kiuhalisia aise ni ujumbe ambao umekuwa mkubwa kupita kawaida na umeonyesha thamani kubwa sana. Japo pia ni sehemu hiyo ya video watu wamesema oh, Nandy mara ni mjamzito sijui na nini na nini, lakini pia hayuko sawa, Billnass anamtesa. Sasa kafunguka katika ukurasa wake wa Instagram na ujumbe unasomeka hivi: haikuwa rahisi kuweka smile kwenye nyuso za watu wangu wa karibu while nilikuwa napitia wakati mgumu. Hii account ni nusu ya mafanikio yangu ya muziki. Shukrani za dhati kwa TCRA, lakini pia na business partner wangu Empower Africa, bila kumsahau kipenzi changu Billnass. Maskini, ulikuwa uko tayari kabisa kuniachia akaunti yako ili tu niweke amani na furaha kwenye uso wangu. Nakupenda sana na asante kwa kuwa na mimi kwa kipindi hiki. Nisiseme mengi, kazi iendelee. Of course ni moja kati ya ujumbe ambao umewagusa watu wengi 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 mno. Watu wengi wameguswa na ujumbe wa Nandy, huku wengine akisema ni upendo tu ambao Billnass amekuwa nao. Abby Chams akaweka love. Billnass mwenyewe akasema karibu tena mke wangu mtarajiwa, na kupenda tu. Yes, Dula Planet naye akasema Nandela na kaka Bill. Lakini Kamanda Mzee Mkavu na akaweka alama za love. Watu kibao wakaja wamecomment hapo wanasema ila hii nyimbo kibali imba bwana jamani we, kwa sababu moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa inachezwa hapo ilikuwa ni nyimbo ya Utu ya Alikiba. So watu wengi sana wamefurahia kurejea kwa Nandy, lakini wengine wamefurahia sana hususan ule ujumbe ambao ameuandika Nandy. Wengine akisema karibu upya dia, nawapenda, naona kama mnachelewa hivi kuwa mke na mume kiuhalali zaidi. Mungu awatunze na endelee kuimarisha penzi lenu. Sasa hapa tunakuja kupata majibu ya moja kwa moja kutokana na zile issues nyingi ambazo watu walikuwa wakizizungumza. Oh, Nandy na Billnass hawako sawa. Moja kati ya watu ambao walizungumza sana alikuwa ni Mwijaku bwana. Mwijaku tunamfahamu, ni mzee wa maneno mengi, alizungumza mno, oh, Nandy saizi sijui nini na nini hayuko sawa, kaenda mpaka hivyo, mambo mengi sana yaliibuka. Sasa moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia Nandy ameamua kutuweka wazi na kutufungua kwa namna moja ama nyingine ni kwamba mapenzi ni moto moto. Amekuwa akiendelea vema kabisa na Billnass wake. Mapenzi ni murwa kabisa. Wale ambao tulitarajia kuona kama wanaweza kaachana leo ama kesho, I say tusubiri kidogo. Anasema ile mtasubiri basi ni sisi tutasubiri kinoma noma. Lakini moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanajiuliza ni kwamba Billnass ana upendo kiasi gani? Ni kwa nini aliamua afanye kitu kama hiki? Kwa sababu ya mpenzi wake tu. Na ikumbukwe kwamba Nandy ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mafanikio makubwa zaidi. Moja kati ya nyimbo ambayo imeachiwa Siwezi saizi tayari ilikuwa imefikisha viewers zaidi ya 500,000 katika mtandao wa Boomplay. So ni moja kati na ni siku 5 zilizopita kabisa. Ni moja kati ya mafanikio makubwa sana. Lakini nikukumbushe tu kwamba The African Princess ni moja kati ya watoto wa kike ambao waliondoka na tuzo 3 usiku huo, zile tuzo za Tanzania Music Awards ambazo zilifanyika hivi karibuni. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanatizamwa na watu wengi zaidi hususan katika mitandao ya kijamii. Lakini pia wakina dada wengi wanafahamu nguvu ambayo amekuwa akitengeneza Nandy, effort ambazo amekuwa akizitumia kupush kazi zake na stuff kama hizo. So kama kuna watu ambao walitarajia ama walifikiria kwamba tutarajie kumuona Nandy na Billnass wakiwa wametengana, hey guys, we have to stop a little bit, kwa sababu hawa watu nao wako very strong na tayari wameshakubali kwenda. Yani hebu fikiria mwamba yuko tayari kuacha akaunti yake ambayo ina viewers, I mean ina followers kibao kabisa. Bwana Billnass alikuwa tayari kabisa kuacha hiyo akaunti yake ili mradi tu mke wake mtarajiwa awe na furaha, yani ili mradi tu mke wake arejeshe furaha yake, mke wake arudi kuwa mtu mwenye furaha zaidi. So moja kati ya vitu vikubwa kabisa ambavyo kwa namna moja ama nyingine, tuende mbele turudi nyuma, tunatakiwa kukubali kwamba hawa watu bwana, acha waendelee na maisha yao, ni hiki kitu kimoja ambacho wamekionyesha cha upendo. So hongera Nandy, lakini pia pole kwa misukosuko, kwa sababu najua na nafahamu fika kwamba haikuwa rahisi katika kipindi kigumu alichokuwa akikipitia. Unajua, kwa msanii mkubwa kama Nandy kupoteza akaunti yake ya Instagram ni sawa na kupoteza sehemu ya mtaji wake kabisa. Ni kitu ambacho ni si rahisi by the way. Yes, ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine tunatakiwa kuwa makini nacho sana, kwa sababu mbali na kusaidiwa na Billnass ama mbali na Billnass kuwa tayari kuachia akaunti yake yenye followers zaidi ya milioni 3.8 ya Bwana Nenga, lakini bado pia alikuwa na sehemu mojawapo pia na yeye kuwa miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanasikitika ama wanaumia na kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika upande wa mke wake. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Lakini vipi, unaiona wapi kapo ya Billnass pamoja na mpenzi wake Nandy? Je, unahisi ni moja kati ya kapo ambazo zina ushawishi mkubwa? Of course, hivi karibuni posti ya mwisho kabisa ya Bwana Nandy ni moja kati ambayo aligonga bonge moja la suti na imepostiwa leo mapema kabisa, ambayo tayari imeshakuwa na comments za kutosha. Kama unavyojua baby mama amekuja na kuweka comments zake za maana kabisa. Yes. So of course good love siku zote inapendeza na inavutia pale ambapo tunawaona wawili wakiendelea kupendana. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Share na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.